Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Alimpa maelekezo Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye alikuja kuwasilisha hiyo mada kwetu na kueleza kuwa ameanzisha kitu kinachoitwa TAKUKURU Rafiki, ambayo watekelezaji wake ni sisi madiwani na watendaji wa vijiji na kata. Hii programu inaitwa TAKUKURU Rafiki. Inaitwa TAKUKURU Rafiki kwa sababu katika kupambana rushwa tunataka tuwe karibu sana na wananchi. Mheshimiwa Rais anasema anatafuta hela nyingi na anaziwasilisha, lakini kuna wajanja wachache wanazitumia pesa hizo ndivyo sivyo. Kwa hiyo katika miradi ya maendeleo ni lazima wananchi watie macho. Madiwani mtaandaa vikao na kuwaalika maafisa wa TAKUKURU. Nyie mtakuwa wenyekiti wa vikao hivyo katika ngazi ya kata, na watendaji wa kata watakuwa ni makatibu. Mheshimiwa Rais anasema huko vijijini, huko tunakotoka, kero ni nyingi sana. Kero ni nyingi katika utoaji wa huduma za jamii kama vile afya, elimu, miundombinu ya barabara, maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametaka kuwa anapata taarifa kila mwezi katika utatuzi wa hizi kero. Hataki wananchi waendelee kulalamika kuhusiana na kero mbalimbali katika utoaji wa huduma za jamii. Kwa mfano, nilikwenda juzi, nilikwenda kata ya Mheshimiwa Said Darwesh Baleni katika kijiji cha Kifinge. Waliponialika pale, nilikuta kero nyingi katika ile zahanati ya Kifinge na nilijionea mwenyewe bayana. Zahanati amefungua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zahanati ni mpya, lakini nilitembelea ndani ya zahanati ile, nilikuta vitasa hamna, havijawekwa. Nilikuta sehemu ya feni hamna, vitasa hamna, feni hamna. Wale watendaji wa serikali waliopo pale wanakaniambia kwamba dawa zinatakiwa zifungwe katika, zitunzwe katika sehemu ambayo ni baridi, sehemu ya baridi, lakini chumba cha dawa hakina feni, at least kuleta ule ubaridi, na waya ule wa feni unaning'inia tu. Wakaniambia ni matatizo. Matatizo mengine wakaniambia humu ndani tunadili na afya za watu, lakini hakuna maji ndani ya hospitali. Hizo ndizo kero ambazo ziko ndani ya uwezo wetu na tunaweza kuzitatua. Maji hakuna. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi, na kwa kushirikiana nyie, tunaenda kila kata kwa mpango maalum. Diwani anatupigia simu, anatualika. Sisi sio lazima kwa barua, hata kwa simu. Njoo sikize kero za wananchi wangu. Tumeambiwa tuangalie kero za afya, elimu, barabara, maji. Tuangalie wananchi wanalalamika nini, na je, hizi kero ziko ndani ya uwezo wetu kuzitatua? Kwa hiyo Hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, na anawataka nyie madiwani muwe wenye viti wa vikao vya kuibua kero za wananchi ambao mnawawakilisha, na zile zilizo ndani ya uwezo tunaweza kuzitatua haraka haraka. Kwa hiyo hiyo ndiko ombi langu kubwa na taarifa yangu kubwa kwenu. Kwa hiyo kwa maana taarifa hii itatuwezesha sasa kutualika. Tumepewa malengo ya kila mwezi na kutuma taarifa. Mheshimiwa Msabaha utatualika kwako pale Kirongwe. Mheshimiwa Malengo natumaini utatualika kwako pale Miburani. Makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mohamed pale Ndagoni utatualika. Jibondo, Mheshimiwa, sijui kama jina lako kamili ni Kicheba, nasikia Kicheba lakini proper name Hassan Mohamed, eh? Na hapa nasikia Mheshimiwa Mondo, lakini ni Mohamed Hassan Swaliu.
Hassan Mohamed Swalihi.
Nakusikia Mondo Mondo. Tutashirikiana. Bi Arafa tutashirikiana. Mheshimiwa Samira tutashirikiana. Kwa hiyo natumaini tutapata ushirikiano mkubwa, na tunatumaini kwamba hizi kero tutazitatua. Mheshimiwa Rais hataki kuona kwamba anapokuja kiongozi wa juu aone mabango, ndio maana ya kutatua kero hizi. Hataki kuona mabango kwamba haya mabango, kuna kero zingine ni za kutatua sisi wenyewe. Sasa Mheshimiwa Rais anasema hapa mimba zimezidi, swala la elimu, mimba mashuleni zimezidi, lakini kumbe hili jambo tunaweza kulishughulikia wenyewe. Unategemea Mheshimiwa Rais aje kuzuia mimba? Yuko mbali, ana shughuli nyingi. Sawa. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba kuwasilisha. Sawa.